Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, na usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Congo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 3 mwezi ni wa 10 mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa unaosababishwa na vita inayoendelea hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sana sana Nord Kivu, Sud Kivu. Vita hiyo ambayo inasababishwa na makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 ambapo wanapigana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo wakiungwa mkono na serikali ama jeshi la Burundi. Ni mapambano ambayo yameweza kusababisha vifo vya raia wasiokuwa na hatia, maelfu na maelfu, wengine kuyakimbia makazi zao humo nchini, wengine hata kutoka nchi na kuelekea nchi za kigeni kutafuta usalama. Na moja kwa moja acha tukupeleke huku Sud Kivu ambapo tutaanzia katika tarafa la Fizi, Mwenga, Uvira, Haut Plateau, ambapo mapambano yanaendelea huko na jeshi wengi wa Burundi wanapatikana hapo na jeshi la kizalendo pamoja na FARDC. Lengo ni kukabiliana na kundi la Twirwaneho na M23 wanaopatikana katika maeneo hayo. Haut Plateau ni eneo nzuri la wapiganaji ambao strategike kwenye milima hiyo iliyo juu ya Uvira, ambayo pia ukiingia katika tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga, Haut Plateau inagusa huko. Unaweza kuingia Bukavu kwa urahisi, unaweza kuingia Mwenga kwa urahisi ukipitia katika Haut Plateau. Kwa hivyo makundi yote yanaendelea kuongezea wanajeshi wengi huku Haut Plateau ya Minembwe ama Haut Plateau kwa ujumla, Fizi, Mwenga na Uvira. Na ndege za aina ya droni zinaendelea kushambulia kundi la M23 Twirwaneho wanaopatikana. Habari tunazo zinasema ya kwamba ndege pia zisizokuwa na rubini za drone jana zilitoka Bujumbura zikitaka kushambulia Minembwe, lakini anga ikawa mbaya kwa kuwa ilikuwa na mawingu mengi. Ndege hizo habari tunazo zinasema kwamba zimeweza kurudi bila kushambulia. Bemba aongea mabaya kuhusu Waswahili ambapo anachochea chuki kwa Waswahili ama watu wa Este. Bintou Keita aongea makubwa sana, atangaza kuwa M23 inaendelea kudhibiti maeneo kadhaa, ambapo inaonyesha kuwa AFC hawajaheshimu maongezi ya amani ya Doha na kwengine kadhalika, ambapo ni tishio kubwa kwa amani ya Kongo. Haya ameyatangaza haya. Baada ya kutangaza haya, ni jambo ambapo limeweza kuhuzunisha AFC. Wamesema kuwa Bintou Keita aegamia upande wa serikali ya Kongo. Wameyatangaza baada ya Bintou Keita kusema kwamba suluhu ambalo linaweza kuleta habari ni kuwa kundi la M23 Linastahili kuyaacha maeneo ambayo wameweza kuyadhibiti ili jeshi la taifa lirudi katika maeneo hayo na liweze kuimarisha usalama ambao umeweza kudhorota kabisa. Haya ndiyo yameweza kuhuzunisha kundi hili la M23. Burundi kuna mkutano wa kijeshi. Mkutano huo ni mkutano mkubwa sana, ambapo lengo la mkutano huu linaunganisha jeshi la Burundi, jeshi la Kizalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC. Wanaandaa mashambulizi huku Sud Kivu, lakini wakianzia katika Haut Plateau, Fizi, Mwenga na Uvira. Hapo ndipo wanapanga mapambano yaanzie upya waweze kuendelea, lakini wakiwa wamedhibiti milima hii ya Haut Plateau. Na kabla niendelee na habari zetu mingi ambazo tumekuandalia, tutakuelekeza Beni na Butembo ambapo kunaongelelewa mengi zaidi. Lakini kabla tufike huko, hacha ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii uweze kujisajili. Kujisajili ama kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tukielekea Beni na Butembo moja kwa moja, tuyasikize mengi kutoka huko.
Nilitasema hivi paske na mimi kunatoka mimi nenda kudias tasema hivi, mimi napata rapport hapa d'urgence, ndafanya rapport yake nyuma nikishatoka ku audience. Alors aseme ambassadeur wa France, Angleterre, Allemagne, Belgique biko présentement Beni, biko présentement Beni na mission yabo yenye balikuia balikia réunir macouches zote confondues, y compris ba militaire yote confondi, ba autorité plutôt, ba autorité militaire et civile. Donc balikamata société civile, le maéglise, ba autorité militaire et civile na ba nani bote bote confondi na watu wa Sokola bebe kunaongoza vita. Mission yabo balikia réunir batu wanasema nono, sie tumekosa njia bwa gisi M23 isipiti Butembo na Beni juu ipite mpaka Bunia Kisangani. Sasa si tunatia moyen ag franga ag mutupatie njia nye ba autorité ya maéglise muprêche mukanisa ke M23 ni bazuri. Donc balita na société civile ya Walikale na Masisi bote balifika Beni bote. Donc baliréunir macouches zote za société civile zote na baautorité bote bali baréunir. Alors mwile assise gouverneur balimuruhusu aingie moyepeke. Donc abakuruhusu gouverneur aingie na parseke na nani na nani na nani, alikuwa tu yepeke. Donc kulibakilia hata kidogo banamurudisha inchi. Alors objectif yabo banasema bataleta franc zikwe distribuées mu macouches zote, zikisha kuwa distribuées macouches zote, bapane njia M23 ingie ezema gisi iliingia Goma. Alors sa balikuwa bakisha basikiliza, kukakwa soulèvement mule mu bureau, bakasema vraiment maisha yenye population ya Goma iko napitishia njo yenye munataka penda ikifika na Beni, donc kukakwa soulèvement ya ajabu sana. Alors yenye mutatusaidia ako dans l'immédiat, suggestion yenye tunasema dans l'immédiat, aba ambassadeur in bakwe interpellé vite batoke Beni, vraiment batoke Beni. Minarudilia, ambassadeur wa France, ambassadeur wa Angleterre, ambassadeur wa Allemagne na ambassadeur wa Belgique, bote biko Beni, na ile njo mission yabo ya kukia fragiliser macouches zenye ziko mu ville ya Beni na Butembo, entre autres société civile yote, ba autorité ya maéglise bots, ba nani, ba jeune bale benye bana chapeauté ba jeune bots bakule franga comme ça M23 ipite.
Ya mwishi tena mina interpelle ba ecogarde, ba garde parc ICCN, donc balisha dote M23, bana bapatia na tenue yabo, bana bapatia na mitogari yabo, njo yenye biko na circuler nayo. Donc M23 muinterpelle nani Emerode, directeur provincial wa ICCN Emerode, lui aussi c'est un Belge, c'est un sujet belge. Vraiment habatusaidie na kitu, bao njo biko na ravitailler nani M23 na ADF. Donc mutusaidie ile njo yenye nitafuta kukuambia paske niko naenda ku audience, sijua kama nitarudia na saa ngapi, au moins ndafanya rapport na ulishasikiliza ile audio. Merci.